Oh, kwa majina mi naitwa Gadi Sedekia.
Mhm.
Ni mdogo wake kabisa wa kuzaliwa, yaani tuseme kama mtoto wa saba kutoka kwenye familia ya mzee Sedekia.
Okay. Okay, kwa maana
Pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, japo pia ni mhudumu wa idara ya afya.
Mm.
Kwa mzee Sedekia, Fanuel ni mtoto wa pili, akianza mtoto wa kike dada yetu.
Mhm.
Kwa tuseme Fanuel ni mtoto wa kwanza kwa wanaume, lakini ni wa pili kwa kuzaliwa kwa familia ya mzee Sedekia.
Mm. Ngapi?
Mimi sio mtoto wa mwisho, na wadogo zangu wawili nyuma.
Kwa hiyo ulikuwa
Mimi ni mtoto wa saba. Kumbuka nimekuambia tulikuwa 9.
9, okay.
Sasa tumebaki 8.
Okay.
Ya, unajua kitu cha ajabu ambacho nakishangaa,
Mm.
alizaliwa hospitali ya Maweni.
Mhm.
Ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 4 72.
Mm. Mm.
Hapo alizalishwa na nesi wa Kiisraeli. Cha ajabu sana kwa taarifa ambayo
Mm.
tulihadithiwa na mama na baba mwenyewe.
Maanake Kigoma.
Ya,
Wilaya gani?
alizaliwa Maweni, hospitali ya Maweni.
Iko Kigoma mjini.
Ya,
Okay, huh?
ya. Sasa cha ajabu yeye amezalishwa na Mwisraeli.
Mm.
Kitu kilichotushangaza ni ameenda tena kufia mikononi mwa Mwisraeli.
Mhm. Ndio kitu cha ajabu sana.
Ni kitu cha ajabu kwetu ambacho tulikiona kama,
Mm.
lakini baada ya kuzaliwa alisoma kama watoto wengine.
Mhm.
Akaja la saba akawa amefaulu kwenda kusoma Ifakara, Morogoro.
Mm. Mm.
Form 4 alipomaliza akawa amechaguliwa kwenda advance Mazengo pale Dodoma.
Mm.
Kwa maelezo ya ufaulu na hali ya uchumi ilivyokuwa nyumbani akashindwa kuelewa na kuendelea na vyuo vikuu.
Mhm. Baada ya kumaliza advance.
Ya, ikabidi ajichomeke chuo cha ualimu Monduli.
Okay.
Yeye alikuwa amesomea mchepuko wa PGM, Physics, Geography, Mathematics.
Mm. Mm.
Sasa alienda akasomea huo ualimu, lakini hata huo ualimu hakuufanyia kazi. Amefanya kazi kama mwezi mmoja.
Mm.
Shule moja inaitwa Vunjo iko huko Same Same Mwanga,
Mm.
tuseme mkoa wa Kilimanjaro.
Okay.
Alifundisha mwezi mmoja, akawa amerudi, akawa ameingia na akawa amejiunga na redio habari maalum.
Mm.
Redio habari maalum ambako sasa ndo akawa amemchukua kama mhasibu
Mhm.
wa hii shirika nani, duka lao la mambo ya bookshop pale Kimahama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akafanya kazi kama mhasibu.
Mhm.
Afanya kama mhasibu, baadaye alipofanya kwa muda huduma ikawa imenoga sasa.
Okay.
Anahitajika kazini, anahitajika kwenye huduma.
Mm.
Kumbuka kipindi hicho ndo akawa ameandika barua ya kuacha kazi, kujikita kwenye huduma.
Maanake alifanya ndani ya mwezi, alifanya kazi kwa muda gani habari maalum? Kwa sababu naambia alifanya kazi mwezi mmoja, alifundisha shule.
Mwezi mmoja hapo alifanya ni ualimu.
Mhm.
Habari maalum alifanya nadhani kutoka 97 kwenda kwenye 90 na huku.
Kwa 99.
Kama 99 2000 ndo aliacha kitu kama hicho, japo sina kumbukumbu nzuri ya muda alioacha, lakini ni kwenye hichi kipindi kwenye miaka ya 90 na huko.
Mm. Mm.
Ya maana mpaka anaoa, ameoa mwaka 97.
Mhm.
Ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 12 nakumbuka.
Mm.
Baba sioni nililamba kiatu ujue.
Mm.
Kwa hiyo nakumbuka hiyo tarehe 13 mwezi wa 12, kipindi cha mvua zile za El Nino zile ndo anaoa yani.
Okay. Mm. Mm.
Kwao akaja akaacha kazi, kaamua kujikita kwenye mambo ya mziki,
Okay.
huduma kwa njia ya mziki.
Mm.
Nakumbuka alipotoa taarifa nyumbani, yaani hatukumuelewa aisee.
Mm.
Maana maendeleo ya kwanza alipopata kazi alianza kuwakumbuka wazee, kuwajengea nyumba na nini.
Mhm. Mm.
Japo baadaye wazee
Mm.
aliwachukua akawa anaishi nao Arusha.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Sasa katika mtiririko wa maisha yote,
Mhm.
ndugu yetu bana, kuna kitu alichokuwa, yani tuseme anakizidisha katika hali ya, alipenda sana familia, niseme kwa kweli.
Mm.
Maana mimi mwenyewe hapa nilivyo naweza nikaringa mziki ndio kitu kimenipeleka shule, kimenisomesha, yani matunda ya mziki nimeyakula, yani kwa kusomeshwa, kufanyaje.
Mm. Mm. Mm.
Ukiangalia hata katika zile nyimbo wengi pia wako pale ni ndugu wameimba, wengine tuseme ndugu wameimba asilimia, si kwamba alikuwa ni upendeleo wa nini, lakini
Mm. Mm. Mm.
alikuwa na huduma ile isiyo na mpaka, kwamba si kwamba lazima aimbe na ndugu, lakini kuna unajuaga, anakwambiaga mwembe haudondoki mbali na mti wake
Mm. Ni kweli.
kiaga.
Mm.
Basi katika hali yote hiyo,
Mm.
alivyoacha kazi, sisi tulijua ndo tunaenda kuanza moja na kuumia kama familia.
Mm.
Kumbe bwana, mtumikie Mungu, fanya mambo ya Mungu naye atafanya yako.
Mhm.
Tulizidi kuchanua kwa kasi sana.
Mm.
Alibeba familia kwa ujumla, si ya upande wetu tu, hata upande wa shemeji yani.
Mm.
Yaani tuseme yeyote aliyekuwa na shida ya kusaidiwa alisaidiwa kwa kweli.
Mm. Mm.
Muda huo huo katika huduma ya uimbaji aliamini sana katika kumiliki mziki wake mwenyewe, ilikuwa pia ni moja ya ajira.
Mm.
Alinunua spika, vyombo vya mziki vya kwake ambavyo hivyo vilitumika tena madhabahuni katika mikutano mbalimbali.
Mm. Mm.
Alikuwa akivitumia anapoalikwa, anaalikwa pia na vyombo vyake. Kwa hiyo unakuta tunapata ajira watu wengine ambao tulikuwa nini kwa kwenda kufunga mitambo vyombo.
Mm. Mm.
Tayari vijana tumepata ajira kwa namna hiyo, kupakia tu kwenyewe zile spika na nini.
Mhm.
Unajua ukimaliza wewe umepata hela yako, huduma na maisha, yaani unapata neno huku unafanya kazi.
Mm. Mm.
Basi tukaisha hayo maisha ya kuwa nakodisha vyombo vya mziki, mialiko mingi.
Mm. Mm.
Akienda kwenye mialiko mingine, yeye ameenda kwa mfano ana mwaliko wa huduma mbali, sisi tumechukua ni vyombo kwa kwenda kufunga kwenye mkutano mwingine au kwenye harusi, kwenye nini.
Mm. Mm.
Sisi ndo tulikuwa tunaenda, yeye anaendelea, kama tunaenda naye ndo hivyo yani.
Mhm.
Kwa maisha yakawa yameenda hivyo
Mm.
mpaka tumefika mahali ambapo alifikia. Kweli ni mti ulioanguka, ulianguka ukiwa na matunda mengi ambayo watumiaji wa matunda tulibaki tumedua humo katikati.
Mhm.
Kwa hiyo hali ikawa ndo iko hivyo. Kiukweli katika huduma ya mziki ilitufanya tukastawi.
Okay. Mm.
Hiyo tarehe 15 alielekea Israeli. Baada ya hapo kilichokuja kutokea, aliwashirikisha wenzake kuwa alikuwa anajisikia vibaya, lakini yuko tayari kwa safari.
Mm. Mm.
Basi walipofika huko alianza kujisikia vibaya zaidi, ila ilikuwa jioni, ndio wapo kwenye ile ibada ya jioni.
Mhm. Mm.
Alichukua kibodi yake na kuanza kupiga, yani kuendesha sifa, ila wimbo wa mwisho alioimba ukawa ni Bwana Mungu nashangaa kabisa.
Mhm. Mm.
Baada ya hapo hakuweza kuimba tena katika upande huu.
Mm.
Ndipo walipo usiku alipozidiwa akawa amepelekwa hospitali
Mhm.
Polia au Port Beria.
Mm.
Lakini hali yake ikazidi kuwa ngumu, ndipo daktari wa hoteli aliposhauri wampeleke hapo hospitali, na walivyompima akakuta kiwango chake cha sukari kiko juu.
Mm. Mm. Mm.
Kiwango cha sukari kilikuwa juu takriban kwa tunasema tuseme gramu pa desilita ambayo ilikuwa inasoma 700.
Mm. Mhm.
Ukifanya calculation ya vipimo hapo unagawanya kwa 18 kwa vipimo tulivyozoea huku TZ, ambao ukigawanya kwa 18 unaweza ukapata sukari ilikuwa ni kama 38.8 au tuseme 39 minimum per deciliter, minimum per liter, sorry, sio per deciliter.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Yaani kwa kila tone la nini unapata kiwango cha sukari cha
Mm.
39.
Ambacho ni kikubwa sana, kwani kwa kawaida inabidi
Ni kikubwa sana, ambayo nomo yake tunasema unaanziaga ni 3.8 to 7.5.
Lakini ilikuwa 30.
Ilikuwa imezidi yani karibia mara ngapi? Piga hata ukisema uzidishe mara 7.5 ni kama mara 5, imezidi kama mara 5 hivi, mara 6, yani naenda mara 6, ni kama mara 5.5 imezidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kiwango kikubwa sana kwenye damu.
Mm.
Kwa hiyo hicho kiwango kilichopelekea hiyo issue za kuwa na ketoacidosis ambayo kitu imeshakuwa ni sumu hiyo sasa kwenye mwili, ambayo ikishazidi na kupelekea kwenye koma.
Mhm. Mm. Mm.
Ukitoka koma hicho ni kifo tu.
Mm. Mm.
Lakini sukari walijaribu kuishusha, lakini alikuwa amelala hospitali kwa muda wa siku 18, ambayo tarehe 4 mwezi wa kwanza ilikuwa ni siku ya 18 akiwa ICU
Mm. Mm. Mhm. Mm. Huko huko naamini amini Israel.
Israel.
Okay.
Ya, ambapo nakumbuka Mwakasege alikuwa ndo amerudi kwa ajili ya kumbadilisha brother Philip aende kumsaidia kubadilishana naye kwa ajili ya kumuuguza huko.
Mm. Mhm. Mm.
Tarehe 4 hiyo hiyo Jumapili kulikuwa na ibada maalum ya maombezi ya kumwombea.
Mm.
Wanaarusha walikusanyika pale Metropole, ukumbi wa Metropole Arusha kwa ajili ya kumwombea.
Mm. Mm.
Maombi yao yalifanyika, ilikuwa saa 10 jioni Jumapili hiyo, lakini cha ajabu saa 4 usiku
Mm. Mm.
majibu ya maombi yalijibiwa,
Mm.
kama anavyosema kwamba katika uponyaji wa mwili iko katika sehemu tuseme kama 4 ya uponyaji, kwamba Mungu anaweza kukuponya katika hali ya mwili unapopambana ili upone.
Mm. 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 Mhm.
Tukasema kupambana kwa, yani kwa namna yote ile juhudi ya kusema mtu uweze kupona, lakini bado kuna kupona kwa ile Mungu kuamua kukuchukua, labda kuna kitu anakuponya nacho, labda uende ukapumzike, ndo pia ni kuponywa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye maombi ya kuponywa kwa upande wa kuchukuliwa, ukawa ameponywa kwa namna hiyo, kukimbiana na shida za dunia, kwa maana kwamba akawa amechukuliwa hivyo.
Mm. Mhm.
Tarehe 5 asubuhi
Mm.
tuko nyumbani
Mm.
hapo yuko marehemu baba yangu, yuko marehemu mama yangu, yuko shemeji.
Mm.
Gari kuja nyumbani ikiwa yuko na Pastor Muna ambaye alikuwa ndo mchungaji wake mlezi wa kanisa, akawepo Mwakasege
Mm. Mm. Mm.
ya na wengine kadha wa kadha wamo kwenye gari wakiwa wamekuja nyumbani.
Mhm.
Nakumbuka siku hiyo shemeji alikuwa ameweka wimbo wa Tenda Muujiza wa Beauty.
Mhm.
Walipofika hapo tukawa tumekunywa chai, wakaja, si tukajua wamekuja na agenda ile ya kwa ajili ya kupambania visa ya kaka kwenda naye Jumanne.
Mm. Mm.
Jumanne ilikuwa ndo wasafiri kwenda Israeli, ili yeye akabaki na mgonjwa.
Mm. Mhm.
Basi baada hapo Ikawa ni taarifa kwamba aliwasiliana Mwakasege na madaktari kule, akawasiliana na ubalozi wa huko Israeli.
Mm.
Majibu aliyompa yakawa anasema kwamba ndugu yetu amefariki.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ikawa katika hiyo hali kwamba tayari tumeshapata msiba wa familia. Can you imagine?
Okay. Mm.
Ni msiba wa kwanza tuseme kwa uzao wa mzee Sedekia.
Mm.
Yaani ile tunasema sisi ndo tumejitambua sasa katika watoto, familia ya watoto 9.
Mm. Mhm.
Maana tulikuwa wa kiume 5 na wa kike 4.
Mm. Mm.
Ni msiba wa kwanza ambao sasa tume experience kwamba tukiwa watu wazima tunauona mwenzetu amechomoka sasa hivi.
Mm. Mhm.
Alafu anachomoka na acha, yani mzazi anamzika mtoto.
Mtoto.
Ilikuwa ni noma, haieleweki yani.
Mm.
Hapo ndo nilipoanza kuona machozi halisi ya mama na baba sasa.
Mm.
Unajua kile kilio cha mzee, mzee naye yani anajibana hata kitoa machozi.
Mm.
Anakwambia hivi ni nini sasa hii?
Mm.
Yani sehemu ambayo Mungu mimi nimepambana kwa ajili ya mtoto kusema kwamba apate maisha, ndo hapa yani ndo nimeanza na mimi anasema ni anipe hayo maisha hata na mimi ni enjoy kama mzazi, ndo namchukua.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Yani ilileta hiyo simanzi yale, kile maneno yale walipokuwa wakilia ndo yalikuwa yanaleta sintofahamu.
Mm. Na okay.